Wakati mmoja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kusoma kwake kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala alipita katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo lilikuwa linaelezea habari na maneno ya Saidina Ibrahim alayhi salam. Bwana Mtume akasoma katika suratu Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipopita katika aya kama hii inayosema kwamba Saidina Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, kitu kikubwa kwanza na kuomba kwamba ujalie huu mji uwe ni mji ulioaminika. Jambo la pili vile vile, ya Rabbi, na kuomba uniepushe mimi na watu wangu na kaumu wangu tusiende kuabudu masanamu. Saidina Ibrahim anaendelea kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika hawa masanamu wamepoteza watu wengi ya Rabbi. Sasa ninalokuambia mimi, ukiwa kama Mola uliotuumba, baada ya kuwa mimi nishafanya ijtihada yangu juu ya yale ambayo kwamba umenitumiliza kuifanya kama da'wa, ya Rabbi, mwisho wa jambo na kuelekezea mwenyewe usukani ya Rabbi. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Ya Rabb, katika wale ambao kwamba da'wa yangu itawafikia, watakaonifuata basi watakuwa pamoja na mimi ya Rabb. Waman asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Rabbi, na wale ambao kwamba wataniasi na wale ambao kwamba watakataa kuitikia mwito wa muumba wao, basi wewe mwenyewe ni ghafurur rahim ya Rabb, unajua namna ya kuwafanya. Kama utawasamehe ni wewe mwenyewe, na kama utafanya mengine ya Rabbi vile vile ni wewe mwenyewe. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwona Saidina Ibrahim namna anavyowaombea watu wake. Rasulullah alayhi salatu wasalam akiendelea akapita vile vile katika kauli ya Saidina Isa alayhi salam, naye baada ya kushtakia na kuzungumza na hiwari ndefu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Saidina Isa anawachukua watu wake vile vile anawatupa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Rabbi, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Rabbi, wale ambao kwamba wameniasi, wameenda kinyume, wamepondoka, wameacha mwito wangu, wameacha mwito wako, ya Rabbi, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, lau utawaadhibu watu hawa ya Rabbi, ni waja wako, wewe ndio khaliquhum, wewe ndio raziquhum, wewe ndio malikuhum, kila jambo la hawa watu wewe ndio mmiliki wao ya Rabb. Kwa hiyo ukiwaadhibu wao ni waja wako, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, na kama nao ya Rabbi utaamua kuwasamehe, wewe ndio muweza na wewe ndio hakimu wa kila jambo ambalo kwamba walihukumu ya Rabb. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kupita katika mawaqif mbili hizi za mitume ambao kwamba ni miongoni mwa mitume ambao ni katika almustafain waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mitume wakawa ni katika ulul azmi. Rasulullah alayhi salatu wassalam dharifat ainah, alilia sana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huku akilia akimnyenyekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tamshi ambalo alikuwa akilitoa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kilio kama hiki ni akisema ummati ummati, umma wangu umma wangu, sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakiona kilio cha Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wassalam haraka haraka, kama kawaida yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupenda hata siku moja kumuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ana huzuni, hakupenda hata siku moja kumuona kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa na tabu. Pale pale Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Sayyidina Jibril alayhi salam, akamwambia nenda kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, umwambie ya Muhammad, ma yubkik, ni kitu gani ambacho kwamba chakuliza ewe kipenzi changu, unipe habari haraka haraka, ni tatizo gani ambalo kwamba halabik limekuteremkia. Pale pale Saidina Jibril alayhi salam akashuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, akamwambia ya Nabii Allah ya Muhammad, inna rabbaka yuqri'uka salam wa yaqulu laka ma yubkika ya habibi, Mola wako anakutolea salamu ya Muhammad Na anakwambia ni kitu gani ambacho kwamba cha kuliza katika dakika kama hii. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Sallu ala Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamweleza Saidina Jibril yale ambayo kwamba yalikuwa yakimliza. Saidina Jibril akaruka haraka haraka akarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ya Rab, mtume wako kipenzi chako kinachomliza ni kwamba yeye ameona wenzake namna gani walivyokuwa wamewatupa watu wao kwako wewe, na yeye kilio chake alikuwa akisema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, rudi haraka haraka kwa kipenzi changu, rudi kwa Muhammad ibn Abdullah, nenda ukamwambie Mola wako anakusomea tena salamu na anakwambia kwamba wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Nenda ukamwambie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia Mola wako atakupa tena atakupa na ataendelea kukupa mpaka pale utakaporidhia. Sallu ala Muhammad. Saidina Jibril akamwambia, akaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia Mola wako anakwambia kwamba inna sanurdika fi ummatik wala nasuuk, sisi tutakupa kupitia kwa kilio chako hiki, tutakupa yale maombi ambayo kwamba utayaomba kwa ajili ya umma wako, wala hatutakuonesha ubaya wote kwa umma wako ya Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Saidina Jibril akampa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam salamu za kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa yale ambayo kwamba ni makubwa ambayo kwamba hakuna zaidi ya hilo atakalopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Mola wake ni ash-shafa'atul uzma, ambayo kwamba kisa chake ni kirefu. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akitupa tawfik katika khutba inayofuata tutaeleza ni kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka aridhie. Bwana Mtume atahakikisha kwamba yeye hatoridhia wa wahidun min ummatihi fi nar, itakapokuwa mmoja katika umma wake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yuko motoni, basi hatakuwa ni mwenye kuridhia Rasulullah alayhi salatu wassalam. Ikiwa hali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu yetu sisi ni namna hii, lima la nuhibbuhu, kwa nini na sisi tusimpende? Ni lazima tumpende Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.